Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba nikukaribishe kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya michezo leo, ikiwa ni siku ambayo tumejaliwa kuiona. Of course, ninakusogezea habari kadhaa kwenye kurasa za magazeti, kurasa ambazo zinahusika na michezo zaidi. Na kwa siku ya leo nitaanza na gazeti la Mwanaspoti, kurasa wa mbele na wa nyuma, then nitakupeleka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, na kisha nitakupeleka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Habari Leo, lakini pia ukurasa wa Mtanzania, ukurasa wa nyuma habari za michezo, bila kusahau gazeti la Mzalendo ambalo nimelipata asubuhi hii ya leo, lakini pia gazeti la The Citizen ukurasa wa nyuma wa habari za michezo. Leo nitakuwa na magazeti haya kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, ili tuweze kutazama habari za michezo tu ambazo zimejitokeza kwenye magazeti haya. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Senzo asema tulieni, wataona mambo yetu taratibu. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wametupa habari Mwanaspoti kuhusiana na Pogba ambaye amesema haendi popote kutoka Man United. Shungu abariki Mozizi wa Yanga. Shungu abariki Mozizi Yanga. Ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele upande wa kushoto wa gazeti la Mwanaspoti. Wewe ambaye umebahatika kuweza kulichukua gazeti hilo, basi unaweza ukawa umejipatia habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia tulia hapa hapa ndani ya HBTV kwa sababu habari zote tunazo kwa ajili yako. Chama afunguka kila kitu Simba, habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Hiyo ndani pia asema nyie usitutiane, yani anasema usitutanie. Yondani asema nyie usitutanie wewe. Ni habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele ya gazeti la Mwanaspoti, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unajionea hapa. Gwambina asema ubingwa lazima upatikane. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeweza kutupa habari juu ya namna ambavyo unaweza kujikinga na corona, kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile pia ninalo gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, kama ambavyo unaweza ukawa unajionea hapa. Kimeeleweka mzigo wa EPL kurudi mapema Juni. Haya yote ni baada ya majadiliano marefu ya klabu na uongozi wa ligi, serikali yatoa masharti. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa nyuma sehemu ya mbele ya gazeti la Mwanaspoti. Unaambiwa kuna habari nyingine ambayo inasema Mastaa Majuu ukurasa wa 7, Manchester yafuta mpango wa kumnasa Harry Kane. Habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, kama ambavyo unaweza kuwa unajionea namna ambavyo wameweza kutufikishia habari hii. Lakini vile vile kuna habari kuhusiana na Liverpool, namna ambavyo mambo yanaendeshwa, anaweza kusogezwa pia. Mwana HAS_BILLION, ukipata fursa ya kuweza kulitazama hili gazeti, basi chukua nafasi ukaweze kulitazama gazeti hili la Mwanaspoti. Ninalo gazeti la Mwananchi upande wa michezo, unaambiwa Gwambina wakoma ubingwa wa ligi kuu upatikane uwanjani tu. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kocha wa Baka afunga mjadala wa Rakitic. Tunayo pia habari ya klabu kuu kuweza kushindwa kulipa wachezaji mishahara yao. Wameweza kutupa habari hii ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, kurasa ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Ninalo gazeti la Habari Leo kurasa wa nyuma, habari za michezo ambazo zinasema Samatta alia mazoezi binafsi, Mourinho nusura aifundishe Liverpool. Azam haina haraka na usajili. Kwa hiyo wale ambao mnapaparika juu ya hili, I say pambaneni wenyewe.
Kuna habari ambayo inaonekana ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo, habari ambayo inasema Sanecha kubadili mziki wake. Sanecha kubadili mziki wake ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari za michezo, kama ambavyo unaweza ukawa unajionea kwenye gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti lingine la Mtanzania michezo, ambapo naambiwa Kagere aendelea kusota Rwanda. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa huu wa gazeti la Mtanzania, habari za michezo. Chama awarusha roho Yanga, habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa habari za michezo. Chama awarusha roho Yanga. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Paul Nonga atangaza kuondoka Lipuli FC, bila kusahau pia vibwagizo na vibonzo vya mzee baba, ukurasa huu wa gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo. Hebu tazama hapa, kuna mtu anasema hivi, kwani ni lazima sana kila mwanaume kuwa na nyumba ndogo? Mzee baba anauliza swali, then mzee anamuuliza kivipi yani? Then mzee anaendelea kuuliza swali, naona kila mtu utasikia oh, mimi na nyumba ndogo, kwani ni lazima? Then mzee mkubwa anamwambia si wote, mbona mimi tangu nije mjini naishi nyumba ile ile na sina mpango wa kujenga nyumba ndogo. Mzee baba akaishiwa pause. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Mtanzania Mwana HAS_BILLION. Of course, kama ambavyo unasikia nimekusomea habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye hili gazeti, na stili bado naendelea kusogezea habari za michezo mara baada ya kumalizana gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma habari za michezo, na kusogeza kwenye gazeti hili la Mzalendo pia tutazame habari za michezo. Wao wanasema kocha Simba avianika vifaa vinavyo ambavyo ye pia anavihitaji. Uhamiaji wa onya juu ya namna ambavyo watu wataingia, lakini pia namna ambavyo watu inabidi wa take serious swala hili ambalo linaikabili taifa. Lakini pia wanasema Yanga yabadili mipango. Ni mipango gani? Unaweza ukalipata gazeti la Mzalendo ukatazama ni mipango gani ambayo Yanga imeweza kuibadili. Tazama pia namna ambavyo tunakuletea gazeti hili, nalo ni gazeti la The Citizen, wameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaileta kwa lugha ya Kiswahili. Unaambiwa klabu ya Simba imeweza kutoa namna gani ambavyo Yanga imeweza kujikabili kumchukua Dilunga. Lakini pia qualifier pia turned home training due to COVID-19. Anazungumzia namna ambavyo watu wameweza kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafunzo yanaendelea majumbani mwa watu kwa ajili ya kujikinga na corona, yani COVID-19. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Citizen, ukurasa wa michezo Sports, The Citizen Sports. Lakini hivyo ndivyo ambavyo habari kubwa zaidi zimeweza kunifikia siku ya leo, asubuhi hii ya leo, nikiwa na gazeti la The Citizen, gazeti la Mzalendo, gazeti la Mtanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Habari kubwa sana zilikuwa kuhusiana na namna ambavyo Simba wanazungumzia masuala yao binafsi, ikiwemo namna ambavyo amejipanga kufanya mashambulizi makubwa zaidi. Lakini hiyo ndani ameelezea namna gani ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea. Hiyo ndio habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma walikuwa wanazungumzia namna ambavyo vile vile kitaeleweka mzigo wa EPL kurudi mapema Juni, namna ambavyo mambo yatakuwa yanaendeshwa. Gazeti la Mwanaspoti wamenisogezea habari hiyo kwa undani zaidi. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, wameelezea namna gani ambavyo watu wanaweza wakajipatia ubingwa wao, namna ambavyo pia watu watakomaa kuhakikisha kwamba ubingwa huo unapatikana tu uwanjani, lakini pia namna ambavyo wachezaji wameshindwa kupata pesa zao kwenye klabu za ligi kuu mwaka 2020. Nilikuwa na habari leo kwenye ukurasa wa michezo ambapo Samatta amelia namna ambavyo mazoezi binafsi yanatesa, lakini pia Juma Nature ameelezea ni kwa namna gani ambavyo atabadili mziki wake Maybe arudi tena kwenye game kama ambavyo tulikuwa tunamtambua siku za nyuma. Nilikuwa na gazeti la Mtanzania ambapo Kagere aliendelea kusota Rwanda, habari kubwa zaidi ambayo ilionekana kwenye ukurasa wa habari za michezo, gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mzalendo walisema kocha Simba vianika vifaa anavyovihitaji, na then nikawa nimehitimisha na gazeti hilo la The Citizen Sports kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION umeweza kusikia hapa. Endelea kufua mfuatiliaji wa HBTV ili endelee kujipatia pia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.